Nimeketi hapa mahali ambapo ninajaribu kutafakari hali ya taifa la Tanzania, hasa kutokana na hii sintofahamu ambayo inakwenda kutia doa katika taifa la Tanzania, nayo si nyingine bali ya watu wasiojulikana. Leo tutakwenda kudadavua mtego huu, na nitakuwa na mgeni studio ambaye atatutembelea na kuweza kutudadavulia ni nini kinachoendelea. Ni kweli hawajulikani?
Bora tuwabebe wachache hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi, ili hatimaye nchi ikasimame kama nchi za wanaume wengine katika dunia hii.
Anasema kwa nini Watanzania tusiwe kama Libya?
Sasa hivi watu wanapotea, sasa hivi watu wanauawa, mtu anasimama hadharani alafu anaangaliwa tu hivi.
Nitaisoma hapo hotuba ya Mbowe, aliongea vitu vya ajabu sana.
Nitaongoza mapambano nchi, nitaongoza mapambano nchi. Lazima tukubali kubeba majeneza, lazima tukubali nini? Matokeo ya Watanzania 100 watakaokufa wataleta haki katika taifa hili. Wangapi wako tayari kuchukua begi hiyo?
Nataka Watanzania tutumie macho yetu na akili zetu kufikiria na kutafakari vizuri. Siko hapa kwa ajili ya kutetea upande fulani wa chama ama itikadi ya chama fulani. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia sheria, utaratibu na misingi ya kizalendo, hasa kwa taifa la Tanzania. Naam, ningependa ujitambulishe kwa majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Yona Patrick, mitandaoni kwa wananijua kwa jina lingine Yusuf Yunus. Mimi ni zamani nilikuwa kada wa Chadema, lakini nilianzia kwenye ngazi ya tawi. Nilijenga tawi la Ukombozi kule maeneo ya Mtoni, baadaye nikafanikiwa kuwa kiongozi wa kata kama mwenyekiti, baadaye nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wilaya Temeke, baadaye nikapanda ngazi nikawa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam, lakini baadaye nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo miaka ya 2012 13 kama mwenyekiti wa chama, maanake mjumbe wa baraza kuu, kwa sehemu na wanaita wajumbe wa halmashauri kuu, maanake mneki, lakini kwa upande wa Chadema wanaita wajumbe wa baraza kuu. Nikitumikia chama changu, lakini mwaka 2012 13 kaanza migogoro ndani ya chama, migogoro ambayo ilipelekea mimi kupata matatizo mengi ya kutekwa na kupigwa na kutupa baharini Ununio. Nichukuliwa nyumbani kwangu, ni baada ya mgogoro ambao uliibuka ndani ya chama. Ilikuwa kuna grupu ambalo linajiita grupu la chama ambayo ndio sisi, lakini kulikuwa na grupu linajiita grupu la Freeman Aikaeli Mbowe na grupu linaloitwa grupu la Zitto Zuberi Kabwe. Mimi nilikuwa neutral wakati huo, nikiwa chuo kikuu cha DUCE nafanya kazi kama lab technician upande wa chemistry. Sasa nikiwa nafanya siasa zangu mwaka 2014 mapema, Freeman Mbowe alituita viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya Chadema, kwamba tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2014 kutakuwa na kesi kati ya Zitto Zuberi Kabwe na chama. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni wenye viti wa wilaya, wenye viti wa mkoa, wenye viti wa mabaraza yote, twende mahakamani, maanake anatupa hela, tukodi mabasi, tupakie wananchi ili wakienda mahakamani wamzomee Zitto, lakini hawa wananchi wao wameelekezwa kwamba akiwa anaingia Lissu mahakama kuu wamshangilie Lissu. Lakini mimi nikafanikiwa kunyoosha mkono nikamwambia Freeman Aikaeli Mbowe kwamba kwa sababu Zitto amekuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mimi sioni kama kuna tija ya sisi kwenda kumzomea. Yaani tunatengeneza mkakati wa kumzomea mtu ambaye amekuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu. Tukienda kwa upande wa nchi ambazo zimeendelea zitatushangaa hata sisi Chadema kwamba kwa nini tumzomee naibu katibu mkuu wetu. Yaani inaonekana kwamba huyu alikuwa na tatizo ndani ya chama, lakini sisi tukaona sawa na tukafurahi. Kwa hiyo nikamshauri Mbowe nikamwambia sio vizuri na sio taratibu kumzomea aliyekuwa naibu katibu mkuu wetu. Ni vizuri sisi twende mahakamani tusikilize, Lakini vile vile nikamwomba Mbowe, kwa nini tusiitishe baraza kuu la chama ambayo ndio chombo muhimu ambacho kinakasimu madaraka ya mkutano mkuu. Lakini pamoja na hayo nikamwambia mambo mengi, nikamwambia hapana, ujue vile vile Freeman Mbowe unaongoza chama hiki kama taasisi yako, yani inaonekana hii ni SACCOS ya kwako. Nikamwambia ni vizuri chama hiki kiongozwe kama chama cha siasa kuliko kuongoza hivi. Bahati mbaya zaidi akakasirika maneno yangu, akanitoa nje na Rebecca Slaa alikuwepo bahati nzuri, na viongozi wa kina Halima Mdee, Tundu Lissu wote walikuwepo pale ukumbini. Kwa nikatolewa nje. Lakini kwa busara za Dr. Slaa wakati naondoka akapigia watu simu nirudishwe niendelee kukaa kwenye kikao wakati Mbowe ameshaondoka. Kwa hiyo tukazungumza kwenye kikao kile, tukakubaliana, wakafanikiwa kutoa pesa ili twende tukafanya nini? Tukawape watu, tukabebe kwenye mabasi ili twende tukamzomee Zitto na kumshangilia Lissu. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa kwanza watu wakaenda mahakama kuu. Walipofika pale mahakama kuu, watu wa Temeke, kwa sababu wengi ni Waislamu. Samahani kwa kusema hivyo, kwa sababu Temeke walivyo ni Waislamu na sehemu nyingine kama mnavyoona. Kwa hiyo watu wa Temeke walipokuja kwa wingi wao wakawa wanamtetea Zitto kwamba huyu ni mwenzetu, kwa nini mtu mmoja amue kumzomea? Kwa nini tusimwache kama mwenyekiti wetu alivyosema? Kwa hiyo wakafanya tofauti ya Mbowe. Wao wakamshangilia Zitto Zuberi Kabwe, kama mliona ile kwenye clip zilisambaa, mama mkataa Zitto kala hasara huyo. Na alivyoingia Lissu akamzomea. Kama mlivyoona Lissu aliingia ukutani akakimbia kwa sababu alikuwa kutegemea, alikuwa amejiandaa kushangiliwa. Kwa watu walivyoingia mahakamani, kesi ikaendelea. Ilipofika majira ya saa 12, saa 1 jioni, ofisi yangu ya chama, nilivyokuwa mwenyekiti wa Chadema, wakaja wakaifunga ofisi yangu ya Mwembe Yanga. Na bahati nzuri hiyo vielelezo vyote vilienda polisi, viko Central, Police Central pale, kwa sababu tulivipeleka mimi nikiwa naumwa. Kwa wakaja wakafunga ofisi yangu ya Mwembe Yanga. Lakini ilipofika saa 6 usiku, bahati mbaya ni kwamba mimi ni kipindi hicho familia yangu ilikuwa imeenda Moshi kwa ajili ya sikukuu za Christmas. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa kwanza, kwa hiyo ilikuwa bado Moshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nyumbani peke yangu, nilikuwa nimekaa. Wale watu wakafika sehemu nilikuwa nimekaa, wakanivamia, wakanipiga piga mitama, wakanichukua, wakaniweka kwenye gari, wakanifunga kitambaa. Bahati nzuri wengine niliwagundua ambao sasa hivi ni viongozi wakubwa tu, wapo meya wa Ubungo, ni meya anaitwa Boniface Jacob na wengine wapo, ni viongozi wakubwa. Bahati nzuri tulienda kupeleka polisi tukawashtaki, lakini ilishindikana kwa sababu kipindi hicho nchi yetu ilikuwa kama ya kichadema Chadema tu. Kwa hiyo walikamatwa, wengine wakaachiwa. Kwa hiyo wakanipiga sana, wakanitupa baharini Ununio. Usiku ule wakati wa saa 10 wameshanifikisha Ununio huko baharini. Nikasikia sauti za misikiti, nilikuwa nimelala usingizi, nafikiri walinichoma hapa kisu kwa sababu damu ilikuwa inavuja sana. Nafikiri hizo picha tulizitoa na watu waliziona kwa sababu vyombo vya habari, aliyekuwa RPC wa Kinondoni kipindi hicho, RPC wa Mbula, alikuja na vyombo vya habari akanichukua akanipeleka hospitali ya Muhimbili. Bahati nzuri ilifika nikafanyiwa first aid vizuri, nikatibiwa, nikapona. Sasa wakati narudi nyumbani kwangu baada ya matibabu, nikaona taarifa ya barua kwamba nimefukuzwa kazini kwangu nilipokuwa nafanya kazi Duse. Mimi na familia, sasa wamenifukuza kazini, sina uwezo tena. Kwa hiyo nikawa nafuatilia kesi yangu pale Central, wakawa wananizungusha, wananiambia leo, kesho, kesho kutwa tutakupeleka eneo la tukio.
Oh, tutaanzia sehemu ambao walikuteka, wengine tumewahoji, wengine bahati nzuri walikuwa wameshakamatwa, lakini mwisho wa siku wakaniacha kwenye mataa, kwa sababu kwanza kule ofisini watu wa Chadema walienda wakapeleka wanasheria wakaniondoa kazini. Sawa, nilikuwa kuna nimemaliza probation yangu, nilikuwa naingia kwenye mkataba, wakakataa kunipa mkataba, lakini wakati huo mimi sina kitu, sina uwezo wa kuendesha kesi. Kwa hiyo nikabaki nyumbani. Bahati nzuri marafiki zangu ambao tulikuwa tunatakiwa tuanzishe chama kipya wakati nikiwa nyumbani, kwa sababu siwezi tena kufanya kazi ya siasa. Chadema ni tofauti na chama kama cha Mapinduzi, kwamba wewe unaweza kukaa na ukarudi ukaomba msamaha mkaendelea na shughuli yenu kama kuna shida, lakini unaweza kukaa ukarudi kama unakosa wakaangalia mkafanya shughuli za siasa. Taasisi ya Chadema ni kama SACCOS, wanakuangalia na walikuwa wananiponda. Sasa nikaona si busara kurudi kule, kwa sababu aidha unaenda kufa, kwa sababu kama watu wamekuteka wanahitaji kukuua. Kwa hiyo nikaondoka na wenzangu Morogoro kwenda kuanzisha chama kipya cha ACT Tanzania. Acha ACT Wazalendo, ACT Tanzania. Tukaanzisha chama, tukafanikiwa sana, tukapata rangi ambayo tunaona inatufaa, tukarudi Dar es Salaam, tukaanza kufanya shughuli zetu za club kila sehemu ili twende kwa msajili tusajili chama. Sasa bahati mbaya mimi huwa na misimamo yangu, nikaona trend ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ACT Tanzania wanaenda kule kule kupiga magoti kwa Freeman Aikaeli Mbowe, kupiga magoti kwa Chadema, na moyo wangu wale watu ndio wameniumiza, wamenipiga, wamenitesa, wamenichoma visu mpaka leo. Nafikiri ninyi wenyewe mmeona mimi ni maisha yangu ni dikropa wakati wa baridi, na mguu wangu wa kulia una matatizo kwa sababu nilichoma vitu vingi sana usoni nini, inawezekana hata kunichoma jichoni. Kwa hiyo nikaona hatuwezi kuendelea na chama hiki. Nikaenda nikamuaga kiongozi mkuu wa chama, nikamwambia asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi nikaamua kuondoka, nikaenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi tawi la Sabasaba Mtoni, na baadaye nikahamia tawi la Bokorani, nikawa nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi la Bokorani, na mpaka leo nafanya kazi zangu za siasa za CCM kama kada mtiifu na mwanamitandao wa CCM. Lakini kwenye tukio hilo la kwangu la kutekwa, kumbukeni kwamba baadaye Chadema ilikuwa kama imevurugana, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wana sheria, kuna jamaa mmoja alikatwa jimbo la Ukonga, aligombea ubunge akamshinda Mwita Waitara, lakini akakatwa. Sasa baada ya kukatwa yule watu walitoka wengi sana, watu wakakasirika. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba kumbe gari iliyoniteka ni gari ya Halima Mdee. Niwaambieni tu kuna gari ya Halima Mdee ambayo ilikuwa ni Toyota Hilux nyeusi. Alikuwa amepaka rangi kama ya kipolisi. Mkiingia hata kwenye mtandao wa Bora Ningeti mtaona gari ya kipolisi inawekwa bendera. Ndio hiyo gari ilikuja nyumbani kwangu kuniteka. Kwa hiyo kweli usiku ule niliona kama ni gari, kwa sababu hata wenyewe waliniambia unahitajika Central. Nikasema sawa, kama ni Central twende, lakini kumbe ni gari ya Halima Mdee. Hayo ni mambo ambayo nimekuja kuyapata baadaye, lakini usiku ule niligundua watekaji wangu ambao nimewataja kwa uchache kama Boniface Jacob, yupo akina Mrema ambaye ni mkurugenzi sijui wa nini sasa hivi, ambaye ndiye anashughulika na matukio yote ya utekaji. Wapo akina Benson Kigaila, wenyewe ndio injini ya Chadema ya kuhakikisha watu wote wanaofanya vituko vyao wanavijua wenyewe ambao hawavipendi, wanamkrashi Mbowe au wanamwambia Mbowe ukweli, wanatakiwa wauawe, watekwe, wafanye kitu chochote kuhakikisha kwamba wananyamazishwa. Hata waandishi wa habari, mnakumbuka kipindi cha Msaki alitaka kutekwa na sasa hivi mbunge wa Kagera huko, sijui anaitwa nani, Rwakatare, alitaka kumuua Msaki, lakini bahati nzuri ile clip ilinaswa na Mwigulu, nafikiri nacho ndio kilipelekea akawa hata waziri wa mambo ya ndani, kwa sababu CCM alimwamini akiwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, aliweza kuyatambua maovu yote ya Chadema, ya kuua, ya kuteka, ya kupiga, kila kitu na kumwagia watu tindikali. Ndio maana siku zote mimi huwa nasema kwenye mitandao kwamba Chadema ni watekaji, ni wauaji, ni wanyanyasaji, wametesa sana. Na hata ndio maana nampongeza sana rais na viongozi ambao wameamua kwa dhamira kwamba leo ile vyama vya siasa Ile sheria ya vyama vya siasa kusiwe na Red Brigade, kwa sababu Red Brigade wa Chadema ndio wameniteka mimi, wamenichoma visu, wameniumiza, leo wamenisababishia ulemavu na wamenisababisha mimi maana yake niwe hivi.
Tunakumbuka hapo nyuma tulishuhudia vyombo vyetu vya usalama vikifanya kazi kubwa ya kuweza kutatua mtego ambao ulioweza kuigubika Kibiti. Kibiti ambayo ilikuwa ikionekana si salama, lakini leo imerudi na imebaki kuwa salama. Ni jeshi hili hili ambalo lilifanya kazi yake kwa uweredi mkubwa sana, ambalo leo sitaki kuamini kwamba mfupa huu wa wasiojulikana eti kweli msamiati huu bado umekuwa ni tatizo kwa Watanzania na viongozi. Tumesikia baadhi ya viongozi hata wabunge na wao wameelezea hofu yao juu ya watu hawa wasiojulikana. Wengine walienda mbali kabisa na kusema wanatumiwa message za vitisho. Je, ni kweli hawajulikani ama ni watu ambao wanajulikana lakini bado tumeamua kuuficha ukweli?